Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen.
Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia neema kwa ajili ya kuweza kuzungumza na nyinyi watumishi wa Mungu kwa habari ya kufunguliwa.
Amen, amen. Mm. Yes.
Bado tupo kwenye ufungulivu na hasa ufungulivu ambao unahusu ndoto, ambao unahusu vifungo katika ulimwengu wa roho ambavyo vinahusisha vifungo katika ndoto.
Mm. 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 Naam, naam, naam.
So jana kuna mahali tuliishia ambapo tunataka tupaendeleze leo ndio watu waweze kumalizia ushuhuda wa yule dada ambaye alikuwa amenini, alikuwa ameolewa na jini.
Mm. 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 Mm.
Na mara ya kwanza I think tulikuwa tumeongelelea kwamba yule dada alikuwa na mazoea ya kuangalia pornography, akazoea, akapenda.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Baada ya kupenda hakujua kwamba kumbe yule mtu alikuwa anamwangalia katika simu yake, kumbe ni jini.
Mm. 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 Kabisa, kabisa.
Baada ya hapo huyo mtu wa kwenye simu akaapia kwenye ndoto.
Mm. Mm. Mm.
Haikutosha tu hapo, yule mtu aliona nafikiri kwamba yule mtu anamfaa kwa sababu alijionyesha ana uhitaji sana, na kwa sababu alikuwa busy sana na yale mambo, lile pepo, angalia, kutoka kwenye ndoto, kutoka kwenye mtu mwenyewe kuamua kuwatch, haikutosha, ikatoka hapo ikaja kwenye jini kuapia katika ndoto, kwenye ndoto ikaja sasa physical.
Mm. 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 Ndio. Yes, yes. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Sasa unaona jinsi ambavyo mtu akifungwa, asipotokea mtu wa kumfungua linakuwa ni tatizo.
Naam. Fungua. Mm.
Sasa leo tutaanzia hapo tukiendelea na tukiendelea kuelekeza kuhusiana na vifungo vingine ambavyo vinatesa watu.
Kabisa, kabisa. Mm. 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 Amen.
Sasa before tuanze na before tuendelee, acha niweze kumshukuru Mungu ili tuweze kuanza.
Mm. Amen. Amen.
Funika macho yako mahali popote ulipo tuweze kuomba.
Yes. Mm.
Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo.
Mm. Asante Bwana Yesu.
Tunasema ni asante kwa sababu ya kutupa neema ya kuwa hai, na wale ambao wako mahospitalini, Mungu tunaomba ukawaguse kupitia hili somo, ukawaguse kupitia maombi tutakayoyafanya mwishoni wa kipindi.
Mm. Mm. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mm. Mm. Mm.
Asante Mungu kwa watazamaji wetu mahali popote ambapo wanatutazama, kwa wote wanaotufuatilia na kupenda somo hili.
Mm. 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 Mm.
Tunaamini ufungulivu unaanzia na mtu kusikia.
Mm. Katika jina la Yesu. Yes.
Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na sio kusikia tu, kusikia chochote, bali kusikia neno la Mungu.
Mm. Kabisa. Katika jina la Yesu. Mm. Mm.
Ndipo imani inapoingia na uponyaji na ufungulivu unapotokea.
Mm. Yes.
Asante Mungu kwa sababu ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya muda huu.
Mm.
Tunaomba Mungu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen.
Amen, amen.
So watumishi wa Mungu mbarikiwe sana.
Mm.
Karibuni sana tena katika mwendelezo wa vifungo katika ndoto.
Mm.
Leo
Mm.
tutaanzia mahali tuliishia jana.
Yes, yes, yes.
Na kwa sababu mtumishi wa Mungu ndo alikuwa anaendelea kumuelezea yule dada, ni vizuri sana ukaanzia pale pale mahali ambapo tuliishia, kwamba yule dada after kutokewa na yule mwanaume wakapanga wakaoana.
Mm, ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio, ndio. Na, mm. Mm. Ndio, ndio.
After kuoana nini kiliendelea, mtumishi wa Mungu?
Mm. Ndio.
Karibu sana.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Ayubu Mwanisenga.
Naam, naam.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tunaona yule dada baada ya kuolewa na lile jini wakaoana. Dada karidhika na ile hali ya kuolewa na yule mwanaume wa kijini, na yule jini akawa ni jini ambaye anakuja sasa sio kwa ndoto tena. Anakuja kikawaida hivi, wanaonana, japo wale wenye nyumba, wale mabosi wa huyu binti walikuwa hawawezi kumuona yule jini. Wale mabinti hawawezi, wale mabosi hawawezi kumuona yule jini, ila yeye anamuona yule jini. Sasa ilifika mahali yule jini akamwambia, nitakupa masharti, mimi ninataka nikuondoe hapa kwa hawa mabosi wako, na nitakutafutia nyumba, nitalipa kila kitu, na nitakapolipa ile nyumba Nitakuweka hapo uwe mke wangu ili tuwe huru, japo mimi hatutakuwa tunaishi mara zote pamoja na wewe, bali takachokifanya nitakuwa ninakuja wakati fulani na wakati fulani naondoka, lakini usiwahi kuolewa. Akasema sharti la kwanza, sitaki uolewe na binadamu, na sharti la pili, sitaki ndugu zako wakanyage hapa unapokaa, na sharti la tatu akasema sitaki utumie pesa ambazo unatafuta, nitakutafutia pesa kila unapoamka, nitakuwa nakuletea pesa zinakuwepo tu hapo kwa pilo yako. Ukiamka tu funua pilo, utapata kuna pesa za matumizi hapo, utazitumia.
Yes.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo akampa masharti hayo. Sasa na akamwambia usiwe na mazoea na watoto wa kiume vijana kuongea nao. Yaani mimi ukiwa na kijana nitaua.
Ni wivu.
Ni wivu. Lile jini lilikuwa na wivu, likasema ukiolewa nitaua, ukichumbiwa nitaua huyo mtu, nitaua, ukilala na huyo mwanaume nitaua.
Hiyo ni wivu. Ukilala na mwanaume mwingine nitaua.
Unaona, kila utakachokifanya nje na masharti haya nitakuja na utakuwa unaniona na nitakuwa nafanya kile ninachokizungumza. Sasa yule binti alifikiri ni utani, akaamua kukubali, kwa sababu si unaona anapewa furaha, na akaona jini na wewe linanitokeaga tu usiku, mimi nitajua tu mambo yangu. Akafikiri ni utani, akafikiri mambo ya mikataba ya kiuchawi ni kitu cha kawaida.
Afikiria ni utani.
Akadhani majini ni watu wa kawaida au ni viumbe ambavyo labda ni vya kuchezea.
Ni vya kuchezewa. Kwamba eti mnaweza kukubaliana kitu alafu ukaja kumluka kwamba tukukubaliana. Yaani yenyewe ukifunganishwa mkataba na jini yana kumbukumbu kuliko wewe unavyofikiria, na yana kisasi kuliko unavyofikiria,
Kabisa kabisa, na yanaweza kaua ukoo mzima.
na yanaishi kwa mikataba.
Kabisa kabisa.
Ukikutana na jini lazima muingie mkataba, kwa sababu kwanza wanakuja kwa mission maalum kwako.
Kabisa kabisa. Mission maalum. Kabisa kabisa.
Ndio.
Basi akakubali. Ikafika mahali yule jini akatengeneza kisilani kwa mabosi wa huyu dada.
Yeah.
Alivyotengeneza kisilani wakaanza kumchukia, mwisho wao wenyewe wakamlilizi, wakamfukuza kwamba ondoka kwetu, hatukutaki tena.
Yeah. Hatukuhitaji sasa hivi
Wakati wanafikiri wamemkomesha, kumbe mwenzao ni nini? Ni mission ya jini.
ya jini.
Jini limetaka kumuondoa mikononi mwa mabosi, ingawa alikuwa ni msichana mzuri, anafanya kazi nzuri, ana adabu na mabosi wake wanampenda na wanatamani wangeendelea kuwa naye, lakini wakafanya kisirani.
Ana adabu.
Ndio maana unapofanya kazi chini ya watu, waombee hao watu, waombee sana mabosi wako, kwa sababu chanzo cha mapato yako kinatokana na wao.
Exactly. Na wao.
Manake usipowaombea ni kusema ni sawa na kwamba hauombei destiny yako.
Yes, yes.
Sasa shetani anaweza kuingiza kisirani kwa mabosi wako, akaingiza kisirani ukawachukia mabosi, kumbe kuna nguvu haitaki ukae na wao.
Yeah. Kweli kweli.
Kuna nguvu haitaki ukae kwenye kazi hiyo ambayo unafanya.
Ndio, ndio, ndio.
Kisilani kilipowaingia wakamfukuza, kaondoka. Lile jini likawa limeenda kutafuta nyumba, nyumba kawaida kabisa, likalipa. Unajua linapowapia kwa watu linakuwa limevaa sura na mwili wa mtu na linaongea na binadamu kama kawaida, na hawajui ni jini.
Yeah. Na mwili wa mtu.
Ila kama una, tuseme kama una maarifa ya rohoni, jini ana tabia hawezi kukuangalia macho straight.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yani hamwezi kutazamana hivi kwa dakika hata 5 au 2.
Anahisi umeshamgundua.
Anahisi umeshamgundua. Jini anakuaga na aibu. Mwangalie mtu yote mwenye majini mahaba, mara zote mkazie macho kabisa yale ya rohoni.
Yeah, ndio.
Ukishamkazia macho utaona anainamisha kichwa chini ama anaangalia kulia kushoto, kwa sababu hataki kukuface, kwa sababu anajua ni kama vile lile jini linajua huyu mtu atanigundua mimi sio mtu.
Hataki kukuface. Atanigundua. Kweli kweli.
Sasa likalipa pesa, likalipa renti ya mwaka mzima, na likamhamisha binti. Msichana akienda anapata kuna kila kitu kiko, na sio kwamba limenunua, yani liliproduce tu vitu mle ndani.
Na akiamka kama kawaida ratiba yake, anafunua pilo, anakutana na pesa zozote anazozitaka.
Zozote anazozitaka anakuta ziko kwenye pilo yake. Yule msichana sasa ikafika mahali yule jini akawa hawezi kuja kila siku, akawa anakuja wiki mara moja Anakuja mara nyingine kwa mwezi mara moja. Sasa kulingana na mwanadamu wakati mwingine akizoea maisha ya ndoa, inakuwa ni ngumu sana kukaa peke yake kwa muda mrefu.
Peke yake ya. Yes.
Na kama unavyojua kwamba ile ibada ya ndoa wakati mwingine mtu anaweza kuwa anaitaka hata mara mbili kwa wiki au mara tatu au kila siku.
Ni madhabahu.
Ni madhabahu ile. Na kuna kitu umenikumbusha sana kuhusiana na madhabahu ya ndoa.
Ndio.
Ninaomba utanisaidia tukifundishe kipindi kijacho.
Itakuwa vizuri.
Unikumbushe tu hivyo hivyo useme madhabahu ya ndoa.
Madhabahu ya ndoa ya.
Nitakumbuka kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa anasema nami hivi karibuni, ninataka niwafundishe.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo akaishi, mwisho wa siku yule jini anakuja mara moja kwa mwezi. Sasa dada kaona kama linakuja mara moja nitakuwa nategea tarehe ambayo linakuja. Kafikiri ni binadamu ambaye labda ameenda wapi kulinda amani.
Ya.
Anafikia labda ni binadamu.
Ya.
Unajua wanadamu, mume akisafiri au mke akisafiri, kama huyu aliyebaki ana tabia mbaya atasema mpaka arudi nitakuwa nimeshafanya mambo yangu.
Shafanya mambo yangu ya.
Akafikiri na majini ni hivyo, kumbe jini hata liwe wapi linakuona.
Ah.
Yule dada siku moja akapatana na kijana kwa baa. Akapatana kijana kwa baa, anakunywa, kijana kampenda, ni kijana tajiri sana. Tajiri sana, amepaki Range Rover yake hapo. Akamwambia dada, mimi nataka nikuoe kabisa, uwe mke wangu, tufunge ndoa. Naona kabisa sihitaji kukuchezea. Nataka nikuoe, niko serious, na ukitaka kujua niko serious, twende hata kwa wazazi wako hivi tunavyosema.
Kwa wazazi.
Mimi naweza pigia ankoli wangu, naweza pigia na watu baadhi, watusindikize twende kwa wazazi, mimi nikamalize pesa, mimi pesa sio tatizo.
Ndio. Yeah. Yeah. Yes.
Yule dada akasema hii ndiyo bahati, kwa sababu binadamu ni bora kuliko majini. Akamwambia kijana, bwana mimi lakini nina tatizo. Tatizo gani? Akamwambia tatizo langu mimi nimeolewa na jini, na jini ni mkali kweli kweli. Kama utanisaidia kuvunja hii ndoa ya jini, lile jini mimi lilinionea, lilikuwa linakuja tu kwangu na linanichukua kama hivyo, na mwisho wa siku limenimilikisha.
Yeah.
Yule jamaa akasema usijali, mimi najua mganga, hata hizi mali nimetoa kwa mganga.
Kwa mganga.
Huyo mganga ni kiboko, twende. Wakaondoka kijiji kimoja sitakitaja, kwa mganga mmoja ambaye jina lake sitamtaja, na mganga mwenyewe siku hizi ni marehemu.
Maybe.
Sikiliza kilichomkuta mganga.
Maybe pia anaweza kuwa mjomba wao.
Maybe anaweza kuwa mjomba wako au baba yako mkubwa au mdogo. Tusije tukamtaja afu tukamharibia ugali. Sasa wakaenda mpaka kwenye kile kijiji. Kufika kule kijijini wakamkuta mganga. Kweli mganga kaongea kitu kile kile kwamba huyu dada aliolewa na jini, na hilo jini ni la Kiarabu, na hilo jini limempa maisha kila kitu.
Yeah. Ndio.
Sasa we kama binadamu ujipange, ulete kafara ya ng'ombe 3, ulete na kafara ya kondoo 2, ulete na kafara ya kuku mmoja, ulete na kafara ya njiwa na unga. Naona tuje tufanye matambiko.
Matambiko
Anasema ulete na milioni 2.
za kukukomboa
Milioni 2 za kukukomboa wewe na kuvunja hiyo ndoa ya jini.
na kuvunja hiyo ndoa ya
Ulete hivyo vyote, na baada ya hapo tutavunja ile ndoa, ubaki na huyu msichana.
tutatengeneza. Before ya kuendelea, mtumishi wa Mungu, unajua tusiendelee kama tuwaelimishi watu kwamba inawezekanaje mganga ni mtu ambaye anatumia nguvu za giza na jini ni mtu ambaye anatumika chini ya utawala wa shetani, na mganga mwenyewe bosi wake ni shetani.
Kabisa, mtumishi wa Mungu. Ni kweli. Wakati huo na mganga naye bosi wake ni shetani.
Sasa inawezekanaje hawa watu wa baba mmoja, watoto wa baba mmoja kupingana katika kazi zao? Umeshaelewa hichi kitu?
Haiwezekani.
Inawezekanaje hawa kusalitiana kwa sababu walikotoka wameapishwa kuja kufanya kazi moja hata kama sio kwa eneo moja.
Kabisa kabisa.
Sasa utaona hapa watu wanachanganyikiwa hapa, wanadanganyika hapa kwamba shetani mbinu yake ni kuna mganga mmoja aliwahi kuokoka, atuchanganyi, lakini tunajaribu kuelimisha watu.
Wanadanganyika.
Kuna mganga mmoja aliwahi kuokoka akasema, tunapokuwa kwenye utawala wa shetani tunatumwa kwa kazi maalum kwenda kudanganya watu na kuwaonyesha watu kwamba shetani anaweza.
Ndio.
Unajua tunafanyaje?
Tunapokuwa kule tunatengeneza baadhi ya magonjwa fulani.
Ya, aliwahi kusema, nakumbuka huo ushuhuda.
Aliwahi kusema tunatengeneza kama ni malaria ya kutengeneza, kama ni ukimwi wa kutengeneza, kama ni kansa ya kutengenezwa, kama ni kisukari cha kutengenezwa.
Kama ni ukimwi, ni kansa, ni kisukari.
So tunachokifanya ni kwenda kwa junction za njia na barabara.
Sawa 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 sawa.
Umeelewa?
Ndio, ndio, ndio.
Tunaenda kwa njia hizo, kwenye visima vya maji, mahali penye mikusanyiko ya watu, masoko, vyuoni.
Kwenye visima vya maji, yani kwenye masoko, vyuoni,
Tunapofika pale tunamwaga huo ugonjwa mahali ambapo watu wanakutana kutana, kwenye masoko tunamwaga huo ugonjwa. Alafu kisha tunaanza kuadvertise kwamba tunaponya kitu fulani.
Ndio, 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 ndio.
Umeelewa? Na ni wao.
Kile kile ambacho wameshatengeneza.
Lakini mkataba na shetani sio kuponya, ni kudanganya watu kwamba waendelee kuona kwamba upande wa Mungu hausaidii isipokuwa mganga ndo anasaidia.
Waendelee kuona uganga ni kitu cha kweli.
Kumbuka huyu mtu anakwambia tunafanya nini? Tunarudisha ndoa. Na wakati huo wameshaangalia matatizo ya hiyo area, lakini pia wamesababisha matatizo ya hiyo area, ndoa zinavunjika na nini.
Matatizo ya ile area. Ndio.
Sijui kama watu wanaelewa kwamba kuna kijiji ambacho obvious.
Yaani baba, kuna hata nyumba ukikaa.
Yes.
Yaani kuna nyumba zingine ukipanga ni ya umaskini.
Ni ya umaskini. Itakulamba mpaka utashangaa.
Itakulamba mpaka utafai. Kuna nyumba nyingine lazima ndoa ivunjike.
Ukiingia lazima ndoa, na kama sio ndoa basi utapigwa na madeni mpaka utashangaa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata mitaa mingine. Kuna mtaa mwingine ukihamia ni mikosi, ni laana, ni vitu ambavyo vina nani.
Yes.
Endelea mtumishi, ni kwa tunachombeza.
Kwa hiyo ni kitu tu ambacho shetani anajaribu kuchezea watu akili. Na ukiwa mwerevu na ukiwa mtu wa maombi na ukiwa mtu wa kuwa karibu na Mungu utaelewa. Ni vile watu hawapendi kufuata njia ya Mungu kwa sababu njia ya Mungu kidogo ni nyembamba.
Yes.
Na upatikanaji wa majibu ya Mungu kidogo unaonekana ni kama vile unasuasua, lakini majibu ya Mungu ndio yanakuwa sahihi. Kwa sababu wakati wote Mungu huwa anapenda sana kumtengeneza mtu.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini shetani anataka kuonyesha shortcut ni hapa.
Kabisa, kabisa.
Njoo nikupe utajiri, utaishi miaka 10 ufe.
Ndio, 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 ndio.
Umeshaelewa? So angalia huyu mtu anaenda kwa mganga.
Kabisa.
Anaenda kwa mganga, mganga anamwambia hivyo, alafu huyo huyo mganga anasema tuvunje hiyo ndoa ya kijini, wakati yeye mwenyewe ana ujini ndani yake.
Maagano, hiyo ndoa ya kijini. Ndio, ndio.
Kinachomfanya mpaka aone matatizo ya watu ni kwa sababu kuna roho ya nini?
Ndio.
Ya utambuzi ambao sio roho ya kimungu ndani.
Kabisa, kabisa.
Anajua kabisa hili ni jini fulani na kazi yake limetumwa.
Ndio.
So nilikuwa najaribu kuelimisha hapo ndio watu waache kuamini vitu ambavyo haviwasaidii.
Asante sana. Unaona sasa, kwa hiyo akamuitisha hizo sacrifice zote kwamba waende.
Yeah.
Siku yule jamaa akapeleka hao ng'ombe, akapeleka kondoo, akapeleka mbuzi, akapeleka kila alichoambiwa, milioni 2 akapeleka.
Yeah. Yeah.
Lengo anamtafuta. Unajua yule binti alikuwa ni mzuri, ni mrembo, ni mweupe, ana shape, ana adabu, ana heshima, ana nyota ya biashara.
Yeah.
Unajua wale matajiri wengi wanaopata utajiri kwa uchawi huwa wanapewa kitu cha kusensi mtu akiwa na nyota.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo anataka kuambatana na mtu mwenye nyota ndio imsaidie kufanya mambo yake.
Mwenye nyota ndio imsaidie kufanya mambo yake.
Kwa aligundua yule binti ana nyota kali ya maisha mazuri, ndio maana jini limempenda, limempa utajiri kwa maana kwamba ana nyota.
Limempenda. Kweli kweli.
Kweli walivyokwenda siku hiyo, walivyokwenda jini yule mganga kafanya mambo yake, kafanya mambo yake, akawaambia sasa imekwisha, hakuna jini ambaye ataapia kwenye maisha yako na hii ndoa imevunjika. Walipotoka wamepanda gari Range Rover, kufika somewhere tu mbele wanaona mtu amesimama, na ni yule yule Mwarabu, ni yule yule jini wa Kiarabu amesimama katikati ya barabara na wenzie kama saba wametanda barabara imejaa.
Kama saba wametanda barabara.
Sasa kwa sababu huyu ambaye ndio kijana anataka kumuoa msichana hakujua yule ni nani, akajua ni watu tu.
Ni watu.
Akamwambia yule msichana kwamba Sweetie, naona kuna watu wako mbele, alafu breki zimegoma, zimekata, haziwezi kushika, najaribu kuzuia, tunafanyaje?
Zimekata.
Yule dada anamwambia, we, huyo unayemuona ndio mtu ndio mwanaume ambaye mimi ananimiliki, zuia gari tugeuke, turudi, turudi, turudi.
Binti. Mwanaume wangu.
Anamwambia breki hakuna, zimekata.
Zimekata.
Anasema walienda akamgonga yule jini. Anachokumbuka yule dada ni kwamba walimgonga yule jini, na walipomgonga yule jini gari lilipinduka, lilipinduka likawa nyanga nyanga, lakini binti akapona, yule kijana akafa pale pale.
Mwanaume akafa.
Kibaya zaidi, huyu msichana hakujua kwa kijana, hakujua ndugu za kijana, hakujua mtu yoyote. Ikaishia habari hapo. Unaona, ikaishia habari hapo. Alipokuwa yuko amebanwa na vyuma kule kwenye gari, hajaumia popote ujue, Hata kidonda, hata chochote.
Hata kidonda.
Yule jini akanyosha mkono, akamvuta kimiujiza, akamtoa nje. Akamwambia, nilikuambia hakuna mganga, hakuna mchawi duniani atakayeniweza.
Atakayeniweza
Kama ni mganga anatutumia sisi kwenda kuloga watu.
kuloga watu.
Inakuwaje askari ambaye we ndo unamtegemea alafu unataka kumsaliti? Sasa nimemuonyesha na bado ninaenda kwa yule mganga nikamuonyeshe kwamba mimi ni nani. Kweli akamwambia, rudi, usiwahi kuolewa na ninakupa warning, ikifika mara tatu ninakuua. Kweli yule msichana akarudi nyumbani kwa sababu walikuwa ni mbali. Imebidi sasa yule jini akampatia fedha, akamwambia tafuta gari hapa, rudi nyumbani, ninakuja huko nyumbani. Kufika nyumbani akamkuta yule jini yuko anakula nyumbani na amemwandalia chakula kizuri. Hebu just imagine amemwacha hapa, tuseme amemwacha kama Nairobi, sawa?
Yes.
Alafu dada anakwenda wapi? Anakwenda Mombasa. Umenielewa? Kufika Mombasa anamkuta jini kafika kabisa.
Yeah.
Umenielewa? Kashafika na amempikia chakula na anamwambia karibu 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 sweetie, tule tukule.
Tukule.
Dada anatetemeka, akajua kumbe hivi vitu ni serious. Akamwambia ni siku utakapofikisha mara tatu unachumbiwa na usikii, nitakuua kama nilivyomuua mbwa mwenzako. Anasema hivi sasa, nataka ule ushibe, nataka nikubebe tukaue yule mganga. Dada hana cha kufanya, ameshaingia kwenye mkataba. Kumbuka amezuiliwa, ameblokiwa mawasiliano yake na ndugu zake, na ameambiwa hapa ndugu wasikanyage na usiwasiliane na ndugu yoyote, wasijue uko wapi. Hata laini za simu yani anazicontrol yule jini. Dada akitaka kupiga simu tu anashangaa simu ya jini ndio inaingia, kwamba unaona unataka kumpigia mama yako ama baba yako, unataka kufa wewe.
Inageuka.
Hapo hapo ndo ninajua kumbe kuna watu ambao simu zao kwenye ulimwengu wa roho zimeingiliwa na maroho.
Kweli.
Unakuta watu wanakuahidi tutakupigia simu siku fulani tukusaidie, lakini ghafla unashangaa simu zinabadilika, badala ya kusaidiwa kunakuja vitu vingine.
Kusaidie. Zinabadilika.
Sio ni kwa sababu ya nguvu za giza ambazo zinakamata mawasiliano ya watu ili wasikukumbuke, wasikupigie simu, wasiwasiliane na wewe.
Kweli kweli.
Lakini leo Mungu atakufungua.
Kwa jina la Yesu.
Leo wale waliokusahau wataanza kukupigia simu.
Kwa jina la Yesu.
Leo wale waliokuahidi wataanza kukuambia kwamba tumekukumbuka na tunataka tukutimizie yote, katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Imefika mahali wakafika pale kwa mganga, wakamkuta mganga.
Yeah.
Angalia kitu cha ajabu, mganga anaomba samahani kwa jini. Baba,
Mambo ya vituko.
mganga anaomba samahani, nisamee bosi. Jiulize, ndio alichokuwa anaongea mtumishi wa Mungu, kwamba ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa waongo, ni ulimwengu wa vitu viumbe wa uongo.
Yeah. Waongo watu wa uongo.
Kwa hiyo chochote wanachokifanya wanatengeneza uongo kwa ajili ya kuwadanganya watu. Yule bwana akasema siwezi kukusamehe kwa sababu unajuaga mimi nguvu zangu. Wakamnyonga yule mganga na wakamuacha pale.
Ukumbuke mganga alikuwa na familia na watoto, yeye alikuwa kwenye kiringe chake, watoto na familia wako kwenye nyumba huko. Mganga kanyongwa kimya kimya na hakuna hata ndugu ajuae. Ndipo yule jini akasema, sasa turudi nyumbani, kuna mambo ninataka nikueleze. Na haya mambo ndiyo nitataka nikuambie na uyaelewe na uyashike. Na nje, na huu ndio mkataba mgumu kuliko mikataba yote.
Yes.
Anasema kwa sababu umenikubali, hauna namna ya kunikwepa. Ndugu zangu, nafikiri tuishie mwisho.
Itabidi tu. Yes.
Itabidi tumeendeleza kipindi tena mahali tumeishia.
Mahali tumeishia.
Endelea kutufuatilia.
Kweli. Amen.
Endelea kutufuatilia.
Yes.
Somo linaitwa Vifungo katika Ndoto. Tupigie simu tukuombee.
Yes.
Mungu atakufungua, Mungu atakutoa kwenye vifungo, atakutoa kwenye madhabahu. Tazama wachawi, tazama waganga wanavyoitisha sadaka na watu wanapeleka.
Kabisa kabisa.
Lakini ukimwambia mtu toa sadaka kwa Mungu, toa fungu la 10, toa shukrani, Mungu amekutendea muujiza, toa sadaka, kazi ya Mungu isonge mbele, unaona mtu anakwepa.
Yes. Kweli kweli kweli.
Lakini kuna siku utakuja kukumbuka Mungu, yani kuna siku utamuhitaji Mungu
Na yeye mwenyewe atakuwa hana haja na wewe.
na yeye Mungu atakuwa hana haja na wewe. Katika njia nzuri unayoweza kuifanya ni popitia shida.
Kweli.
Unapopitia shida, ukiwa na nafasi ya kutoa sadaka, mwambie Bwana, ninakupa hii sadaka kwa ajili ya shida ninazopitia, na baada ya hapo naomba unikumbuke.
Yes. Yes.
Kuna kitu kikubwa sana huwa kinafanyika kwenye sadaka.
Ndio.
Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema sana. Naomba utupigie simu, namba tutazipini hapo kwenye title ya Vifungo katika Ndoto. Ni namba ya WhatsApp, piga kwa namba hiyo ya WhatsApp tukuombee, tukufungue vifungo. Mungu ametupa neema ya kukufungua.
Yes.
Mungu ametupa neema ya wewe kuponywa.
Yes.
Mungu ametupa neema ya kuondoa kansa juu yako, ya kuondoa kisukari juu yako, ya kuondoa magonjwa yote juu yako.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu ametupa kibali na upako, na Mungu akufungue katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye unapitia vifungo katika ndoto, umefungwa, unakula nyama za watu, unapelekwa makaburini, unalala na joka, unaota watu wanakufundisha uchawi na uganga, unaota unakabidhiwa uchawi, unaota unafunga ndoa baharini.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ikufungue kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Funguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Funguliwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tangu sasa uwe huru na mkono wa Bwana ukufungue hapo ulipo. Upokee neema, upokee kibali, upokee baraka.
Yes.
Wale ambao uchumi unasumbua, Mungu akupe kibali cha kumiliki uchumi katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu akubariki sana.
Mbarikiwe.
Amen.
Amen.